Kuimarisha weledi na viwango katika eneo la utayarishaji, usambazaji, urushaji na uuzaji wa maudhui ya filamu na michezo ya kuigiza, kumekuwa na haja ya kuwakutanisha wataalamu husika kutoka ndani na nje ya nchi ili kuwapa fursa ya kubadilishana uzoefu, kutangaza fursa, kutengeneza mitandao miongoni mwao na pia kuwezesha wataalamu hao kupata vifaa na teknolojia bila kulazimika kwenda nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na wageni waalikwa, serikali inafahamu ni kwa kiasi gani wataalamu wanaohusika na utayarishaji wa maudhui wanalazimika kununua teknolojia na vifaa kutoka nje ya nchi. Sisi ni tegemezi kama alivyoeleza vizuri sana hapa Mheshimiwa Waziri. Aidha, wataalamu wengi nchini hawana fursa kabisa ya kuwafikia wenzao nje ya nchi ili kubadilishana nao uzoefu na hata kuandaa filamu shirikishi kwa lengo la kupanua soko la maudhui ya filamu na michezo ya kuigiza ya Kitanzania. Jukwaa hili linalenga kuwakutanisha watayarishaji, wasambazaji, warushaji, watengenezaji wa teknolojia na vifaa na wadau wengine wote wanaohusiana na maudhui ya filamu na michezo ya kuigiza kutoka ndani na nje ya nchi. Aidha, jukwaa hili litasaidia sana kutoa elimu kwa Watanzania na kuweka msingi wa uwepo wa wakala wa makampuni yanayouza vifaa hivyo na teknolojia ya masuala ya filamu na michezo ya kuigiza hapa hapa nchini. Kwa hili litafanyika tarehe 28 hadi 30 mwezi huu wa Novemba na litaambatana na mijadala mbalimbali, utoaji wa elimu na maonesho ya masuala ya filamu na michezo ya kuigiza. Aidha, mijadala husika itaendeshwa na watu waliobobea katika sekta hii ili kutoa majibu stahiki kwa changamoto zinazoikumba hii sekta yetu ya filamu. Natoa rai kwa wadau wote kuwa tuitumie jukwaa hili kujadili changamoto, kubaini utatuzi wake, kuimarisha weledi na pia kuimarisha mitandao kati ya wataalamu wa hapa nchini na wenzao kutoka nje ya nchi. Aidha, jukwaa hili liwe chachu ya kusaidia kusimamia kikamilifu urushaji wa maudhui ya ndani kwenye vyombo vyetu vya mawasiliano kwa viwango vilivyowekwa kisheria pamoja na kutangaza fursa zilizopo katika sekta hii. Bodi ya Filamu Tanzania imeuona umuhimu wa jukwaa hili katika kupanua wigo wa soko la kazi za filamu na michezo ya kuigiza nchini. Kwa matikio, napenda kuipongeza bodi kwa kazi kubwa inayofanya katika sekta hii pamoja na kuona umuhimu wa kushirikiana na sekta binafsi ili kufanikisha jukwaa hili kwa maendeleo ya sekta na taifa. Natoa rai kwa taasisi za serikali kuendelea kutoa ushirikiano kamilifu kwa sekta binafsi tunapoona kuna tija na lengo zuri la kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu. Naungana na wewe Mheshimiwa Waziri kuipongeza kampuni ya vijana wetu ya Clouds Plus Productions kwa kuja na wazo zuri, wazo la jukwaa ambalo sina shaka kuwa litakuwa muhimili muhimu wa kuiendeleza sekta husika. Na vipongeza vyombo vya mawasiliano ambavyo badala ya kutumia filamu na michezo ya kuigiza kama maudhui tu, vimechukua hatua katika kuiwekeza kwenye uibuaji, uendelezaji na uimarishaji wa maudhui tajwa nchini. Ikumbuke kuwa filamu na michezo ya kuigiza ni maudhui kwa vyombo vya mawasiliano, hivyo kuendeleza maudhui hiyo nchini ni kuendeleza maudhui kwa vyombo vyetu vya mawasiliano. Vile vile nakipongeza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho pia ni mshirika katika kuratibu na kufanikisha jukwaa hili. Nakipongeza pia kwa kuwa mhimili muhimu wa kutoa elimu katika masuala ya filamu na michezo ya kuigiza. Na nipende vile vile kuipongeza vyuo vingine ambavyo vinafuatia baada ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho nacho kiko mbele sana, mstari wa mbele katika kuchangia kuwanoa vijana wetu katika tasnia hii. Baada ya kusema hayo, natangaza kuwa jukwaa la BDF limezinduliwa rasmi na nawakaribisha wadau na wananchi wote kuhakikisha kuwa Wanashiriki tarehe 28 hadi tarehe 30 Novemba 2018 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa kuzingatia umuhimu wa uwepo wa maudhui stahiki pamoja na ukuaji kwa kasi wa teknolojia ulimwenguni, jukwaa hili ni chachu muhimu ya kusaidia sekta zote mbili, yaani sekta ya filamu na ile ya mawasiliano, kwani sekta hizi zinategemeana. Hivyo ni wazi kuwa jukwaa hili ni muhimu, hili ni muhimili muhimu wa kuimarisha maudhui pamoja na usambazaji wake nchini. Mheshimiwa Waziri, napenda kueleza kuwa wizara yangu itaendelea kuhakikisha kuwa sekta ya mawasiliano itakuwa muhimili muhimu katika kuendeleza na kutangaza maudhui ya ndani ikiwemo kupitia kazi za filamu nchini. Jukwaa hili lihakikishe linakuwa sehemu ya kutatua changamoto ya upatikanaji wa maudhui bora ili vyombo vya mawasiliano vipate maudhui bora zaidi. Pia itaendelea kusimamia viwango vya urushaji wa maudhui ya ndani ya nchi kwa viwango vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria.